Watu wa Emurua Dikirr hamjambo? Narok hamjambo? Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Chamgei. Oamune. Olenji eut sikikatkei. Chamgei, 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 chamgei. Hey. Yaani mumekuja kuamua namna hii. Basi watu wa Narok, watu wa Emurua Dikirr, mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani siku ya leo. Sisi hasa mimi kama kiongozi wa taifa hii nimeamua ya kwamba hatutaki tena siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko. Ndio sababu hiyo nikaunda serikali ya broad based, kuleta wale tuliopiga kura na wao na hata wale hatukupiga kura na wao, tuungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Tunataka tuunganishe watu wote wa Kenya, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaangalia na zingatia na kuzingatia mambo ya maendeleo ya taifa hii. Kwa pamoja tupange miradi ya maendeleo. Kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunajenga barabara, tunaunganisha stima, tunajenga mashule, tunasomesha watoto wetu, tunapanga mambo ya afya na tunapanga mambo ya ajira ya vijana wetu wa Kenya, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutabadilisha Kenya hii. Na mimi nawauliza wale wengine, bado mambo ya siasa haijafika wakati yake. Saa hizi ni wakati wa kufanyia kazi wananchi wa Kenya. Kuna siku tutakuja kuongea mambo ya viongozi. Hatuwezi kuongea mambo ya viongozi kuanza Januari mpaka Disemba, uchaguzi moja hadi mwingine. Hapa katikati ni kufanya kazi ya wananchi, na kama kuna watu hawaoni vile tunafanya, pia watuambie sera yao ni gani kwa barabara, kwa elimu, kwa kuunganisha stima, kwa matibabu. What is their alternative plan? Because we are implementing a plan that unites all the people of Kenya. Wao hawataki broad based, wanataka ya kugawanyisha Kenya. Wanataka wagawanye Kenya ndio Kenya iende wapi? Munasema tuunganishe Kenya ama tutenganishe watu wa hapa Narok? Tuunganishe ama tutenganishe? Tuunganishe Kenya ndio tujenge barabara pamoja, na tuunganishe Wakenya wote na stima, na tuunganishe Wakenya wote pamoja na vijana kwa ajira, na tuhakikishe ya kwamba matibabu imepatikana. Hebu ni wale wanasema tuunganishe Kenya, watu wa Emurua Dikirr. Nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya stima. Mumeona hapa nje tumeanzisha stima leo ya kupeleka stima kwa manyumba ya wananchi mashinani. Wananchi wengine familia 15,000 zitaunganishwa stima, na tumeweka pesa ya serikali bilioni 2.5 kuhakikisha kwamba stima inafika kwa manyumba ya wananchi, kwa sababu stima sio starehe ya matajiri, ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Emurua Dikirr, tunaelewana na tumekubaliana hiyo stima lazima ifike kila kijiji, lazima ifike kila sehemu. Tumekubaliana na viongozi wa hapa ya kwamba wakati tunasambaza hiyo stima, wabunge na ma MCA watatusaidia tujue kona gani haina stima, kijiji gani haijafikishwa stima, ndio tupeleke stima, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio Narok isonge mbele. Tumekubaliana jameni? Jameni. Leo vile vile nimefika hapa kwa mambo ya barabara. Mnajua barabara inatusaidia kusafirisha chakula ya kutoka shambani. Pia inatusaidia kusafirisha wasafiri barabarani. Pia inatusaidia kuendesha biashara na kuzalisha uchumi. Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo ile barabara tulitengeneza ya zamani ya Kabolecho mpaka ifike hapa Emurua Dikirr, si namna hiyo? Lakini naona imeanza kupata homa. Iko na homa hapo barabarani kidogo namna hii namna hii. Na niko hapa leo na PS wa mambo ya barabara. Sasa wewe Bwana Mbugua, hii barabara nimetembea hapo, nimeanza kuona imeanza kupata potholes. Mimi nataka hiyo barabara irekebishwe na iweke lami ingine juu yake, ndio hii mahali ikae sawa sawa. Lakini ya muhimu, mimi pia nimekuja kuunganisha kwa sababu kuna barabara tulijenga kutoka huko Bomet ikakuja ikakwama Gorgor. Kuna barabara ingine tulijenga kutoka kule Kilgoris ikakuja kukwama Shartuka. Si namna hiyo?
Na iko pengo hapo kati ya Oljobose mpaka kule chini. Sasa leo nimekuja na contractor atusaidie kukamilisha. Sasa barabara tutajenga ile inatoka Oljobose kwenda Abosi, kwenda Shartuka mpaka ifike Gorgor. Hiyo barabara inaunganisha kaunti ya Narok na kaunti ya Bomet. Hiyo barabara inaunganisha constituencies tatu hapa Emurua Dikirr, kule Kilgoris na vile vile Sotik, kwa sababu tunataka hiyo barabara itusaidie wananchi wa hapa waweze kufanya biashara, wananchi wa hapa waweze kusafiri kwa urahisi, na pia tusalishe uchumi, ndio Kenya iendelee mbele. Watu hapa tumekubaliana. Leo vile vile naenda kuanzisha barabara ya Sogo kule chini, kuteremuka Melelo huko mpaka Lolunga, iende Tendwet mpaka Saptet kule ng'ambo. Vile vile mimi naenda kuanzisha barabara ingine hapo Ngoswani. Si namna hiyo? Hiyo barabara pia inaenda mpaka Morijo. Hiyo barabara tunaenda kuanzisha. Alafu kuna ingine ya Nengeti ya kule Narok North na barabara zingine. Pale nyuma tulisimamisha kidogo mambo ya barabara kwa sababu uchumi ilikuwa kona kona. Lakini sasa tumesimamisha uchumi sawa sawa, uchumi imedhibiti, na sasa tuko na pesa ya kukamilisha barabara za Kenya, kwa sababu ni ahadi yetu kwenu na ni ya muhimu kwa kuendesha uchumi wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo watu wa Narok, mimi nataka niwahakikishie katika mipango yetu yote tumehakikisha Narok County iko katikati ya hiyo mipango. Tunataka tusomeshe watoto wetu wote, na tunataka tuhakikishe kwamba kuna walimu wa kutosha. Hapo nyuma tulikuwa na walimu wachache, tulikuwa na pengo kubwa, na ndio sababu niliweka pesa ya serikali, tumeajiri walimu 76,000. Mwaka huu tunaajiri tena walimu wengine 24,000, tujaze walimu 100,000. Tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wakienda shuleni wanapata walimu wa kuwafundisha, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa kati ya mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini, wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli? Hawa kasbije koroni. Na ndio sababu hiyo vile vile nilisema ya kwamba tubadilishe funding model ya higher education, ile ambayo inatusaidia watoto wa kuja TVET na wale wa kwenda university. Pale nyuma watoto wote walikuwa wanahesabika ya kwamba wanajiweza, lakini kwa kweli kuna watoto wa kwenda university na TVET ambao wazazi wao hawajiwezi. Na ndio sababu hiyo tumebadilisha model, tuhakikishe ya kwamba inapatikana pesa ya serikali ya wale watoto wa kutoka jamii maskini, tuwalipie 90% scholarship, waende university, waende TVET, ndio watoto wote wakuwe sawa mbele ya katiba yetu na tupeleke Kenya mbele. Na niliwaambia ya kwamba tutabadilisha mfumo wa afya Kenya, kwa sababu mfumo wa afya tulikuwa nayo Kenya ya NHIF ilikuwa inashughulikia wale watu wenye wako na kazi na wale wako na uwezo. Na tukasema afya sio starehe ya watu wanaoweza ambao wako na kazi ama wale wako na uwezo. Afya ni haki ya kila mwananchi wa Kenya, awe na uwezo asiwe na uwezo, awe maskini ama tajiri. Afya, katiba inatuamurisha ya kwamba health must be available to every citizen, na ndio sababu tumebadilisha ile mfumo ya NHIF. Sasa tumelete hii ya SHA ambayo haijalishi kama wewe ni unajiweza ama hujiwezi, kama uko na kazi ama huna kazi, utakuwa kwa bima ya afya ya serikali. Na tumesema katika hiyo bima, kazi yako wewe mwananchi ni kujiandikisha. Tutajua kama uko na uwezo utalipa kulingana na uwezo wako. Kama huna uwezo tutakulipia kama serikali. Ndio kila mwananchi aende hospitali atibiwe, aende nyumbani bila ya kuuza ng'ombe yake ama shamba yake ati kulipa gharama ya hospitali. Nyinyi watu wa Emurua Dikirr mko tayari kwa hiyo mpango ama mko tayari? Narok mko tayari ama mko tayari? Mumejisajili ama bado? Mumejisajili? Hebu nione wale watu ambao wamejiandikisha. Hey! Hapana, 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 hapana. Ko register man? Kabisa?
Hapana. Nguko ngala kwa kana ndio. Mumejiandikisha? Pengine niliuliza swali sikuuliza vizuri, wacha niulize tena. Wale wamejiandikisha kwa SHA. Hebu nione kwa mkono. Ala! Ai, mko chonjo sana. Mko mbele sana. Pongezi. Sawa sawa. Wale ambao hawajaandikisha, hebu nione kwa mkono. Nyinyi sasa mnangojea nani? Mnangojea Yesu arudi? Ananoge ningo. Sawa sawa. Sikia wewe. Nilikuwa nauliza mahali ingine mtu akasema ati sijajiandikisha kwa sababu sina pesa. Nani alikuambia ya kujiandikisha inahitaji pesa? Wewe unajiandikisha, sisi ndio tutajua. Tukiangalia mambo yako tunajua wewe unaweza kulipa shilingi 20. Huyo mwingine anaweza kulipa shilingi 100. Ule mwingine anaweza kulipa shilingi 500. Huyu hawezi kulipa chochote, sisi tutamlipia. Si namna hiyo? Na mimi nimefurahi sana kwamba mmejiandikisha. Nyinyi mko chonjo mbaya sana. Nimefurahi. Nimekuja hapa vile vile ni mambo ya title deeds. Mimi najua kumekuwa na shamba hapa inaitwa Olongolin. Jana nilipatiana title deeds kwa sababu iko katika mpaka ya watu wa Kilgoris. Leo nimekuja hapa kupatiana title deeds ya watu wa sehemu hii. Tumekuwa na matatizo ya mashamba hapa Narok, lakini mimi nataka niwahakikishie hiyo matatizo yote tutatatua. Hata ile ya Ang'ata ilikuwa na kisirani juzi. Nimeita wazee wa Kalenjin, nimeita wazee wa Masai, tumekubaliana vile kazi hiyo tutatatua na tunataka amani kuwe pale na kila mtu apate haki yake. Na hata kule Narok tumekubaliana hivyo hivyo. Na hata hapa Oldekesi tunaenda leo, tunataka tuhakikishe wale wanagombana pale, tunaenda pia kunyorosha watu wa Narok West, kwa sababu tunataka kila mwananchi apate hati miliki ya mahali anaishi, ndio hawe na uhakikisho ya kwamba hapo ni kwake, waendelee na kujenga taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwashukuru sana jameni, watu wa Narok. Nyinyi ni watu wangwana na watu wazuri, mnanisaidia kulisha taifa letu la Kenya. Nyinyi ni wakulima wa maana sana. Mnazalisha miwa, mnazalisha chai, mnazalisha mahindi. Nyinyi ni wakulima wa ngano. Nyinyi mnasaidia kuzalisha maziwa. Mimi nasema asante sana. Hata wale watu walikuwa wananisumbua Nairobi na kuweka sufuria kwa kichwa wamenyamaza, kwa sababu nyinyi mmerudi shambani, tumewapatia mbolea, sasa chakula mingi imepatikana. Mimi nasema asante sana. Tumekubaliana jameni? Tuendelee na hii kazi ama tusiendelee? Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Wale wanasema tuendelee na hiyo kazi, nione kwa mkono.
Na rais hajakuja hapa campaign kwa sababu campaign haijafika. Siku ya campaign itafika, na rais anajua kupiga campaign, na hao viongozi kina Ntutu, kina Ng'eno wanajua kupiga campaign na kina Olekina. Leo tumefika hapa maneno ya maendeleo na mambo ya mwananchi, kwa sababu kazi kwanza, siasa baadaye. Si namna hiyo? Kazi kwanza. Rais ametangaza ya kwamba hii Narok kuna nyumba zaidi ya 15,000, lazima tuongeze stima. Ndio hiyo stima ameanzisha hapa 15,000 households, 2.4 billion. Rais vilevile ameleta title deeds. Rais ako hapa mambo ya barabara, na rais amekuja hapa pia kutupatia report card ya ile kazi serikali ambayo anaongoza imefanya mpaka saa hii. Ile bolea ilikuwa 7,000, leo ni 2,500. Na hiyo mambo yote ambayo imefanyika, ambayo inafanyika sasa na ambayo itafanyika, lazima tuipatie kipaumbele. Hatuwezi kuwa taifa la kupiga campaign kutoka Januari mpaka Disemba, kutoka uchaguzi mmoja mpaka uchaguzi mwingine. Na mimi naomba tukubaliane ya kwamba sisi tutakuwa kwa kazi, wale watu wanapiga siasa waendelee na mambo yao. Tunakubaliana? Jambo la pili na ya mwisho, vile rais amesema, ili tusukume maendeleo ya Kenya, tusongeshe nchi yetu mbele, ni lazima tuwe na umoja, umoja wa kitaifa. Na ndio unaona tuko hapa timu kubwa, tuko hapa na kina Ntutu Na kina Soipan waziri na Senator Olekina na Joanna Ng'eno, tuko hapa viongozi wengi kwa sababu tungetaka tusukume mambo ya maendeleo tukiwa pamoja. Na mimi nataka niwaulize mtushikilie mkono, tuunganishe Kenya ili maendeleo ipatikane haraka. Ya mwisho, wale jamaa nimeona ati wanafanya mikutano ya kupanga ukabila. Hao jamaa waambiwe sio ati hatuko ready, we are ready for them. Siku ya kampeni ikifika, tutawamalizia asubuhi na mapema. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Rais aendelee na kazi, aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wacha nione kwa mkono wale wanasema aendelee. Asante sana, Mungu awabariki.
Habari ya leo, muko na mumefika, na president wetu amefika, na mumeona stima, na mmesikia lami, na mmesikia mambo mengi ya university. Your Excellency, mimi nataka tu kusema mambo mbili. Ya kwanza kabisa ni kwamba tumeomba hiyo university ya kwamba ile branch ya Masai Mara tupate moja pande hii ya Emurua Dikirr. Your Excellency, hiyo ukitufanyia na tayari tumepata shamba Joanna Ng'eno tumesikizana kuna hiyo shamba ambayo tutahamisha hiyo school alafu tuweke, na sisi tutasaidiana tuweze kuweka hiyo pesa kwa shule. Jambo la pili ni kwamba Your Excellency, maji ya Kelonget, hiyo maji ambayo tumezungumzia pale Olchepose, ni kwamba hiyo maji itaweza kutusaidia kwa hii ward 4 Ilkerin na pia Kapsasian, Mogondo na ile ya Ololmasani. Your Excellency, kutusaidia na hiyo maji na kuambia tutakuwa tumeshukuru. Watu ya Emurua Dikirr muko na mumeamua. Mumeona jana pande ile ya Narok, si umeona watu wameamua na wamesema 2027 tunachagua nani? William Samoei Ruto wakiwa na Kindiki. Sawa sawa. Mambo ya ukabila si nimemaliza hapa Narok. Siku hizi sio mambo imeisha. Basari wanapata pamoja. Mambo ya barabara wanapata pamoja. Mambo ingine ya madarasa wanapata pamoja. Your Excellency, I have nothing to say. These people are very good and they are doing very well. Na hii maneno tumemaliza kwa kaunti yetu, tunaendelea kushikana pamoja, na nataka tu kuambia kama gavana wako wa UDA ama Kenya Kwanza ya kwamba hawa wananchi nilikuwa hapa karibu 2 months ago na tumezunguka hapa yote kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya county government, na ninajua hawa watu tunaendelea pamoja, alafu tuende mbele.
Sisi tumekaa na rais wetu kutoka zamani. Mimi na yeye ndio tulifungua ofisi ya URP ya kwanza, hata kabla nyinyi hamjafungua hapa. Kwa hivyo rais akikuja kwetu hako nyumbani. Hapa hako nyumbani. Si hapa ni nyumbani pia kabisa. So msione nimetoka mbali, sisi ni watu ya rais na tunampenda. Na nimesikia leo akiongea lugha ya Kalenjin, I wish I can speak. Nikaona kumbe iko vitu tunakaribiana. Sijui nani mmoja ametorokea lugha kati yenu na sisi. Hebu mniambie vile nyinyi mnasema hivi vitu nione kama nilipata ukweli. Wakati huko alipeana milioni 5 akasema nini? 5 ni? Mseme na nguvu, 5 ni? Sisi tunasema imet. 10 ni? Sisi tunasema tomon. 20 ni? Sisi tunasema tikitam. 30 ni? Sisi tunasema osom. 40 ni? Sisi 40 tunasema artam. Kila kitu. So tunafanana, ndio tunaona tuko hapa kusaidiana. Your Excellency, tunashukuru vile unafanyia kazi watu hapa. Tutaenda kuongea Samburu huko. Asante.
Sasa nimeona matunda ya kuwa katika serikali. Na kwanza niwaletee salamu kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Mmepokea? Kabisa. Wakati huu ni wakati, Your Excellency, mimi nakushukuru sana kwa sababu ile kazi nimeona umeleta hapa Narok County ambaye imetusaidia sana pia kumaliza ukabila. Hakuna sasa kusema ati hapa makabila hayo ni kabila hii. Sisi wote ni kitu kimoja, ama namna gani? Kitu kimoja, na tumeshikana tumalize umaskini. Hii kilomita yote ya stima Kenya Power na PS namuona hapa, Your Excellency, mimi nakushukuru kwa sababu imeleta stima. Sasa ile kitu utapatia hii watu wa Emurua Dikirr, juu mimi nikiangalia hawa ni watu ambao anapenda kusoma sana. Patia hawa resource center kama library kubwa.
Ndio waweze kusoma kabisa. Juu naona hapa iko watu ambayo wamesoma. Ya pili, sisi tumeshikana na William Samoei Arap Ruto kama broad-based government. Sisi hatutaki ukabila. Hiyo miaka nende miaka rudi ndio imefanya tubaki nyuma. Mimi niliambiwa Wamasai huko hakuna kubaki nyuma tena, lazima tuhesabiwe. Na tunahesabiwa tukishikana tuwe kitu kimoja, tumalize umaskini. Kaigasi? Unasikia? Sasa pia nyinyi unajua Ledama mumchaguangi, si ni ukweli hiyo? Hiyo ni ukweli kabisa. Sasa hata nyinyi lazima mfanye ile kitu inaitwa kuskeng er ingerk, ama sijui inasema nini kwa Kimasai, enda Nangsilik, angalia nyuma, ndio wote twende pamoja, kwa sababu mimi nahakikishia nyinyi, president ako hapa, Kuskong Inger ni president ako hapa. Sasa ndiye ataona wanaume ile ambaye wanasimama na kupiga kampeni huko chini. Wacha wala watu wa one night stand, wala anakuja tu siku moja anatoroka, wanaenda kwa boardroom wanatukanana. Mimi nimeona stima hapa, na hii stima nataka sasa mheshimiwa apatie hii watu kula hapa. Hapa iko maziwa mingi sana, iko maziwa mingi sana. Tuinue our own economy. It is time for us to realign our own existing resources. Ama namna gani? Na nyinyi watu wa Emurua Dikirr, mimi naheshimu nyinyi, napenda nyinyi. Sasa tushike serikali vizuri. Mimi niko ndani na niko ndani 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 kabisa. Asante sana.
Excellency, hao watu umeona vile mambo iko. Tuko na furaha kwa sababu ya maendeleo ambayo umetuletea. Sisi hatuna mambo mengi. Kikanye kityo 2027 aketar ng'alek mapema na asubuhi. Hao watu naona SHA wamerejista. Mimi kama mama county nafurahi kwa sababu hata wamama akienda kujifungua wako sawa sawa, hakuna deni, inamalizwa tu hivyo. Wapi mikono ya rais wetu pamoja na naibu rais? Your Excellency, unajua deputy president wetu sasa mambo iko sawa sawa kwa sababu anaunganisha Kenya mzima. Hakuna mambo ya ukabila kama yule mjamaa ambaye tulimuondoa. Saa hizi Kenya ni moja, Kenya iko gangari na Kenya ni maendeleo. 2027 tutakutana na wanaume uso kwa uso. Hebu tuonyeshe rais mikono, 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 mikono. Kongoi missing.
Na si amefika? So si mvumilivu, mvumilivu hula. So Your Excellency, tunafurahi sana. Number one, Your Excellency, tulikuomba mabarabara na kuna zingine ulileta hapa hata bila kukuomba, na tunashukuru sana. Ile ya kutoka Chebole ikuje Dikirr, Murkan, Kilgoris, tunakushukuru sana. Hata kama imebondeka bondeka, tunajua hata nguo ikiraruka mpaka ipigwe kiraga. Hatutaki upige hiyo kiraga, tengeneza hiyo barabara ikuwe barabara safi. Moja pia ilitoka Dikirr ikakuja hapa ikaenda Oljobosi. Ngine ikatoka Kabolecho ikaenda Oljobosi. Lakini ilikuwa inaenda inaishia vumbi. Your Excellency, leo tunakushukuru kwa sababu umekuja kuanzisha barabara sasa which will be a link between Bomet, Narok na inaenda mpaka upande ya Migori. Tunakushukuru sana Your Excellency. That road tumengojea sana. Kwa hivyo kwa mambo ya mabarabara, Your Excellency, pia tulikuomba kwamba kuna factory ya miwa hapa. It's around 6 kilometers. Na hawa watu wanataka kupanda miwa. You know this area hakuna kitu ingine tunapanda. Tunajaribu kupanda mahindi inafika hapa, inakufa hapo. Tukajaribu kupanda avocados inazama na maji. So tumeona mahali, unaona hata hapa iko miwa tayari, Your Excellency. Tayari wamepanda ile ya kienyeji. Wekea sisi barabara kutoka Dikirr iteremuke mpaka Mogor, alafu ivuke iende ng'ambo ya hiyo shamba yenye kuna factory. Hapo sasa tutakuwa watu yako ya kupanda miwa na tuhakikishe kwamba nchi yetu imeenda vizuri. Jambo lingine, Your Excellency, nakushukuru kwa sababu ya hiyo university umetupea. Tutashikana na governor, tutahamisha hiyo shule na tutahakikisha kwamba tumetengeneza hiyo shule. Tumekushukuru sana. Hii institute, Your Excellency, TVET TTI, wewe ulifungua.
Tumepata computers iko sawa, lakini tunakuomba Your Excellency kitu kama 70 million to 80 million so that we can expand, ikuwe na wanafunzi wengi sana. Hii shule yetu iko na wanafunzi wengi sana, so tunakuomba Your Excellency roughly 80 million ndio tuone venye hii institute itakuwa.